Sana, shukrani sana. Kwa hiyo tuende moja kwa moja pia kwenye financial result. Hapa naona kuna result kutoka Swissport umeshare kwenye platform, lakini pia kuna Twiga. Any insights ambazo tunatakiwa tuzifahamu kutoka kwenye hizi statement? Tukianza na Mr. Fortius. Kwa upande wa Swissport tukianzia hapo.
Hii naomba aanze Ami kwanza kwa hizi results zote mbili.
Sawa. Sawa, karibu Mr.
Okay.
Ami.
Tunaona upande wa Swissport, kwa wale wawekezaji wapya kabisa, Swissport ni kampuni ambayo inafanya cargo handling airports kwenye ma airport. Ni kampuni ambayo ilipata changamoto miaka 2020, 21 tulivyopata pandemic, lakini imeweza kurecover na tunaona kwa mwaka huu revenues zake ni mapato yake yale ya juu kabisa, top line ukianza.